Wapenzi taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Dominika ya 32 ya mwaka B wa Kanisa. Somo la Injili linatoka katika kitabu cha Marko, Marko sura ya 12 aya 38 hadi 44. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Yesu sasa yuko hekaluni, na katika hekalu kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kule hekaluni ni takatifu. Sehemu ya pili wanakokaa watu. Na muda unapofika muda wa kutoa sadaka, basi watu walienda wakadumbukiza sadaka na baadaye inakusanywa na vikapu kule chini. Kwa hiyo wale ambao walikuwa nje wanatoka wanadumbukiza sadaka na baadaye inachukuliwa humo chini. Jambo lingine pia la kukumbuka katika mfano huu ni kwamba Yesu baada ya kuhubiri kule mimbalini anarudi, anaketi na anakaa na watu. Anapokaa na watu pale, basi anatazama jinsi watu wanavyotoa sadaka, na inaonekana kwamba ilikuwa jambo la mvuto sana. Watu wanapotoa sadaka, basi kila mmoja alikuwa anatazama. Na hapa ndipo Injili inapoanza, na inasema hivi: aliketi kuelekea sanduku la hazina akiwaangalia watu wakitia fedha katika sanduku. Na akaja mwanamke mjane fukara akatia sarufu mbili kiasi cha nusu shilingi. Na hapo ndipo Yesu akasema, mjane huyu fukara ametia zaidi kuliko wote walioitia katika sanduku la hazina. Na hiyo ni kwa sababu yule mjane alikuwa na zile sarufu mbili tu ambacho zilikuwa zinafanana na nusu shilingi, na akaziweka akajikabidhi mikononi mwa Mungu. Anachosema Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba zawadi tunazopeana sisi kwa sisi na mambo tunayohangaikia hapa duniani hayahusiani na jinsi Mungu anavyotuona au jinsi Mungu anavyoiona ulimwengu. Ni kwa sababu ujumbe wazi sana katika mfano huu ni kwamba sio kile unachotoa, bali kile kinachotoka ndani ya roho yako ndicho cha muhimu zaidi. Unaona, bila imani zawadi hizi ambazo tunazitoa kila siku hayana maana, kwa sababu mtu yoyote anaweza kutoa zawadi, mtu yoyote anaweza kutoa mali yake, lakini kama haitoki ndani ya roho yako haina maana yoyote. Zawadi tunazotoa lazima yatoke ndani ya roho zetu. Na hivi ndivyo Kristo anavyotaka kutufundisha leo hii kwa kusema, haijalishi ni pesa ngapi unazotoa au zawadi gani unampa nani, kama huna imani na kile ambacho unakitoa, basi haina maana yoyote. Anachosema Kristo ni kwamba thamani ya zawadi inatoka ndani ya roho yetu, na moyo unapotoa, haijalishi ni zawadi gani, ni kubwa au dogo, moyo ukitoa basi inabarikiwa machoni pa Mungu. Kwa hiyo sio swala la pesa, sio swala ya zawadi, sio swala ya nini tunachotoa, lakini tukitoa tutoe kwa moyo, na hiyo ndio itakayokuwa thamani mbele ya Mungu. Anachosema Mungu leo hii ni kwamba tena unapotoa hizo zawadi lazima ujitoe mwenyewe, lazima utoe moyo wako, kwa sababu ni dhabihu ya moyoni mwako unaotoa. Unatoa upendo wako, unatoa ukarimu wako, unajitoa wewe mwenyewe. Ndugu zangu, tutafakari jinsi tunavyotoa zawadi zetu. Je, ninatoa zawadi kwa sababu ni zawadi tu, au ninatoa zawadi, ninatoa sadaka ikitoka ndani ya roho yangu? Na huu ndio upendo aliyotuonyesha Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani. Kule msalabani Kristo hakuwa na chochote ya kumkabidhi Mungu au kutukabidhi sisi wenyewe. Kristo alikuwa na moyo wake tu, alijikabidhi, alijisalimisha na akatoa upendo wake kwa ajili ya taifa nzima ya Mungu. Kule msalabani walimnyang'anya kila kitu, walimnyang'anya nguo, walimnyang'anya sifa yake. Alibaki na kitu kimoja tu, alibaki na upendo ambacho angempa baba yake. Je, mimi na wewe tunampa Mungu thamani gani katika maisha yetu tukiwa tumenyang'anywa kila kitu?
Kama Kristo alivyonyang'anywa kila kitu, alijitoa, alitoa upendo wake. Na muda huo Mungu alihitaji kitu kimoja tu, alihitaji upendo tu. Na huo upendo Kristo alituonyesha pale msalabani. Nikimpa Mungu kila kitu, nikajiweka mikononi mwake na kuamini katika rehema zake, basi Mungu atanirudishia ile upendo aliyompenda nao mwana wake Yesu Kristo. Na wanafunzi wake walijifunza kipindi ambacho Kristo aliumega mikate kwenye karamu ya mwisho, na pia alipofanya miujiza ya kuzidisha mikate na samaki, kwamba lazima tuwe na ukarimu, tutoe kutoka ndani ya roho yetu. Tuombe Mungu atupe neema na baraka, na sisi pia tuwe watu ambao tunatoa, watu ambao tunaamini, watu ambao tunatoa kutoka ndani ya roho yetu, na hiyo ni upendo kama Kristo alivyotupenda sisi. Tumsifu Yesu Kristo.